Uwe vipi kwani?
Amjibu. Amjibu kama mimi ni nani? Yaani wewe kwanza ondoka. Alafu si wa hapo wewe. Hii sura ngeni, we mtu kutoka Bungu Mketo, wewe ondoka unitia hasira.
Baby, kwani huyu ni nani?
Shemeji yangu bwana, mnafiki wa mume wangu. We nenda.
Babu we nenda. Mimi kabla sijamwaga mchele kwenye kuku wengi hapo. Nenda bwana. Sasa leo yani katika nafasi nizi natafuta leo ndio nimempata. Umtoto polini si ndio? Yani mambo ya sasa na mimi nataka
Hivi wewe una akili kweli wewe? Kwa hiyo unachotaka kukifanya na yule unataka nikakifanya na wewe, si ndio? Kwa wanaume gani sasa uliokuwa nao hapa?
Twende sasa ukanzibe mdomo nisimwambie chumvi. Wala nakwambia nenda kumwambia chumvi.
Kaseme. Unafikiri na kitu chochote kile? Siogopi kitu chochote kwa taarifa yako. Shenzi wewe.
Hai hai. Sasa nasemaje? Ilikofu mimi hajaniuma. Kimniuma hichi mchuto kufanya huku sasa mtofu. Jamani, na huyu mtu mrefu onekana hawezi kukosa UTI huyu. Yaani ili mimi nikwenda kutangaza na kukwambia. Hii naenda kumwambia chumvi nyingi na siishii hapo. Mpaka kwa balozi wa mtaa naenda kuchukuli dubwana natangaza. Yaani mimi kweli wa kukosa mambo haya. Kama kaingia na huyo amshindi kuingia na mimi kwa sababu ya koti chafu.
Allah Allah Allah.
Ehe, mwenye mali huyo. Haya, ndugu yangu mtoka wapi? Unashindwa kuwa Bennett na mimi tuwafume wale watu. Sasa hivi nimetoka tena kuwafuma kule. Kwenye kichaka nakwambia mtoka kwenye kichaka mkoka kachafuka nyuma balaa.
He? Yaani mwanaume eti kabisa. Alafu Mungu amekujalia hadi ndevu unazo. Yaani kwa mtu ambaye akiwa hakujui akikuangalia hivi anaona kama gentleman, kumbe human. Sasa wewe unafikiri kwa taarifa hiyo unayonipa eti niumie? Kuna kitu gani ambacho mimi mke wangu sikijui anachokifanya? Kama kazagamuliwa polini, hiyo ni yeye. Na kitu ambacho ukielewi bwana Nyau, mimi siumii. Nishazoea mateso haya. Nishazoea. Achana mimi kabisa. Tena usipende kuleta taarifa zake kwa sababu zinaniumiza. Yaani hapo mimi siwezi kumwacha. Yaani unaniumiza tu, unaniongezea maumivu tu kwenye moyo. Lakini siwezi kumwacha mke wangu. Nampenda kuliko maisha yangu. Wewe vipi?
Sasa mimi nakupa, mimi ni mkoma. Chumvi nyingi mimi ni mkoma. Nasemaje? Nikulete taarifa wewe. Niite mbwa nimekaa pale.
Sawa.
Mchenzi mtoto huyu.
Unanuka kikwapa, umbea tu. Ah, inauma. Kwa hiyo mke wangu mimi katoka kuzagamuliwa. Alafu polini. Nilikuwa nakaza tu kwenye moyo, lakini nilikuwa naumia. Ah, mke wangu kazagamuliwa.
Kuna kazi nilikuwa nahitaji unisaidie kufanya. Nilikuwa naomba unisaidie kusambaza hizi taarifa kwamba yule Mwarabu ameathirika. Yaani ninachotaka kila mwanakijiji hajue kwamba yule Mwarabu ameathirika. Tena ikiwezekana hata mume wangu taarifa zimfikie mara nyingi sana. Maana kikubwa zaidi ninachokitaka ni taraka yangu kutoka kwa Chumvi Nyingi. Unaweza ukanisaidia hilo?
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Mbona astaghfirullah?
Kwa hiyo umezunguka kijiji kizima ukaona mimi sura yangu imekaa imefanana na watenda dhambi. Umeona kwamba mimi naweza nikamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani unanituma nimsambazie mtu taarifa za uongo, taarifa ambazo hazipo. Unataka uniingize katika watu wanafiki. Nitaenda kujibu nini kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini sio mimi tu, hata wewe unayetaka kufanya hilo jambo, unahisi kesho Mungu atakupokea katika hali gani? Utamjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na kwa nini unayafanya hayo yote? Kwa sababu ya tamaa ya pesa, mali na majumba. Utavipata leo vitu hivi alafu kesho utaviacha. Kisa kidogo. Kuna dada mmoja Yeye aliwahi kutengeneza mazingira ya kuachika kwa mume wake ili akawe na mwanaume mwenye pesa, mwenye mali. Akaenda akafanikiwa, akaachana na mume wake, akaenda kuwa na yule bwana tajiri. Kumbe zile mali yule bwana ni za majini, Freemason. Unajua mwisho wa siku nini kilimkuta? Lilimkuta jambo zito. Sasa na wewe kama utataka kuwa na tamaa na pesa za Mwarabu, litakukuta jambo.
Leo polini. Haki ya Mungu nakwambia leo polini. Tena swaiba yangu anakuja ananiambia mimi, bahati nzuri tumekutana njiani tu. Ananiambia bwana we, mke wako nimemuona mimi anazagamuliwa polini na yule yule Mwarabu. Sasa huyo Mwarabu katoka wapi huko mpaka anakuja huku kufanya mambo kama kwa mke wangu mimi? Kwa nini atoke huko aje kufanya mambo ya kijinga kwangu mimi huko? Mimi nimemkosea nini? Kisa rangi yake. Hata mimi kama nikiitaka naipata ile mchawi kalolaiti tu. Shemeji mchawi kalolaiti, mimi ningepata kalolaiti yake Mungu tena ningekuwa kama yeye. Na hiki kitambi kwa kama kitambi ya baba kama bi ndogo, sio kama napenda. Nimeumbwa hivyo. Mama yangu Nyangema kanisa mimi nina kitambi. Ushanaelewa sijui. Sasa kwa nini anatoka na mke wangu ambaye nimemlipia mahali? Nimeuza mimi nyumba ya marehemu baba yangu kwa sababu yake yeye. Yeye mke wangu kanifilisi mie, lakini kila siku ninazaliwa jipya. Shemeji, shemeji, nisaidie.
Ye, shemeji, pole sana shemeji, pole sana. Unayoyapitia yananiumiza hadi mimi moyo. Najihisi wewe ndo mimi. Kwa moyo unaumia sana nkani shemeji. Lakini shemeji, tulia, usilie shemeji. Ninavyokuona unaumia, moyo wangu wenyewe unasononeka sana.
Huyu kweli naye anaumia, wala nichuuza huyu. Sasa unaimika hapo tu ngoma ajifanya kwa upande wangu, kumbe uko upande wa dada yake. Sawa shemeji, mimi ibidi tu nikubaliane na hiyo hali.
Sasa shemeji, tulia kwanza, usilie. Mimi naenda kuongea na mdogo wangu. Maana anatuvua nguo sisi wanaokoo. Warola shemeji, na anavuna ria hisho. Yaani ndo ninavyojisikia moyoni mwangu.
Mimi naenda kwa mama mdogo kwenda kumshtaki mke wangu kwamba kwa nini ameenda kufanya kitu hiko polini. Kwa nini asingetafuta hata gesti? Hiyo sikuzalilishana. Gesti hakuna. Gesti ziko nyingi tu pale. Ukienda Chicago pale kwa Baraneli unaipata gesti shilingi 10,000 tu chumba. Tena kiko high classic.
Sawa shemeji. Yaani ukiona mtoto wa kiume anatoa chozi linatiririka, ujue yuko lazi hata kuchukua kisu akamchoma mtu utumbo ukatoka nje.
Hapana, sijafikia roho hiyo. Roho ya kuua, nende jela. Mimi mke wangu nampenda lakini jela pia napaogopa. Kuna manyapala kule, muda mwingine wanyoa vipala. Yaani manyapala mtu ana kipala. Usiombee kwamba kigodoro chake ulalie. Haki ya Mungu umeisha. Umeelewa?
Sawa shemeji, lakini acha usilie.
Sasa kinachokuliza hapo kitu gani? Unacholia ni nini wewe? Yaani huoni hata aibu sasa hivi unakuja unatoka na machozi. Mimi nilishakwambia huyo mwanamke hapa hafai. Umechua mali zako vizuri na wazazi wako kwa mjini, tafuta maisha yako mjini. Umeona uziuze uje kutumia na huyu mwanamke. Na mwanamke mimi nishakwambia kwamba maisha yake yako vipi, malaya hakuna, yani hakuna malaya kama huyu mwanamke hapo kijijini. Kila siku tunapishana naye, leo kafumaniwa na huyu, kesho kafumaniwa na huyu, lakini ukaona haitoshi, ukaja kumleta katika familia yetu. Alafu leo hii unakuja kujilizaliza hapa. Mwandogo, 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 mimi nikusaidie nini? Nikusaidie nini mimi wewe?
Ukiona mtu mzima mama analia, ujue mapenzi yanamnyanyasa. Umeelewa mamangu eh? Yaani kiufupi ni kwamba mimi naumia kweli. Lakini nimekuja kukupa taarifa kama mamangu mdogo tu ili uliweze kulifahamu. Hata ukiona nawe uka na kwa mweu, basi ujue mapenzi na ndoa yangu ndio inanifanya niwe hivyo. Na hayo yote unayoyaongea kwa sababu tu wewe mamangu mdogo. Ungelikuwa mamangu mzazi usingeweza kuongea maneno makali kama hayo. Hujui mimi napitia maumivu mangapi hapo kwenye moyo. Moyo wangu unapita mama mdogo. Moyo wangu unaniuma mama mdogo. Leo unanichamba mie mama. Mama yangu. Huko ulipo makaburini Mungu akusamehe akuondolee adhabu ya kaburi. Nateseka na mdogo wako mimi ananichamba mwanangu. Eti mwanangu, mwanao ananichamba mwanao mie. Asante. Ila tumekuja kukupa taarifa mama. Ukisikia nimekuwa chizi kwa sababu ya ndoa yangu, lakini sio kama yani uje kuniambia eti niachane naye. Siachane naye ngo katika maisha yangu. Umalaya umalaya wake, maisha maisha yake. Hapo nilipokosea, sawa. Si nimekosea hapo? Nimeuza mali kwa sababu kutumia na yeye. Lakini sijakosea kwa upande wa moyo. Nimefanya kwa sababu mapenzi, mimi na mke wangu nampenda, ndio maana nikasema ngoja niuze nije kulima ufuta. Lakini ufuta huku si umekuwaje haki ya Mungu?
Ufuta wote ninavyokuambia umepukutika, umeanguka chini, sijapata chochote. Oh, sijui kuna mambo ya mizimu mizimu, mambo hayo si kidogo na mashindano shetani, unabidi uende kwa mganga ukafunge shamba lako. Mimi sijafunga chochote. Nakuta milioni 30 imeenda yayu. Lakini niseme sawa. Ila sio kunichamba huko mama mdogo. Sawa? Nampenda mke wangu na nitakufa naye. Ukiona naweuka kwa ajili ya ndoa yangu. Ukiona naweuka kwa ajili ya ndoa yangu. Ukiona naweuka kwa ajili ya ndoa yangu. Ukiona bila kuwa wewe kwa sababu ya ndoa yangu. Ndoa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Hivi kweli yuko sawa huyu? Au tayari ameshachizika? Hii jamani, mizimu msimamie huyu mtu. Yaani anaona kabisa kitu kabisa hivi anakiona hivi alafu anaenda kuingia kwenye moto. Jamani, jamani, jamani. Msimamieni.